Nina gari yangu.
I had my car.
Nimefika kwenye kituo cha mtu cha biashara cha mafuta.
I went to someone in petrol station.
Nimefika kwenye kituo cha mtu.
I went to someone's gas station.
Ninakimbilia kuhudumia watu.
And I was rushing to go minister people.
Nimesimamisha gari
I stopped my car to just put fuel.
niweke mafuta. Lakini wakati naingia na gari, niliwakuta Waswahili wa Tanzania wanaofanya kazi kwenye kituo cha mtu aliyewekeza mabilioni
But while I was entering with the car, I found Swahili Tanzanians who work in someone's gas station, who have invested billions in his gas station, and he's not there.
kwenye kituo chake, alafu hayupo pale, amewaamini watu, eti amewaajiri, alafu anapiga story.
Have trusted people, and he have hired them, and then they were making stories.
Gari imeingia, wanamaliziana story.
The car entered, they were finishing their stories.
Nimesimama kama dakika 2-3,
I stood about 3-2 minutes, and then she came.
ndio anakuja. Unataka mafuta?
You want gas?
Ndio, ndio maana niko hapa.
Yes. That's why I'm here.
Akasema mafuta gani?
Say, which gas?
Kwanza akasema leta hela kwanza.
First he said, give me money.
Tukampa hela.
We gave her money.
Akaenda kule akashika chombo chake cha kuwekea mafuta.
She went there and held the pipe before it even released the pipe.
Kabla hajafungua akaja kurudia, mafuta gani?
She came, which oil, which gas?
Alafu anapiga story huko ameshikilia.
And then she was making stories, but she was making story with that fellow.
Anapiga story na mwenzie yuko kule. Nikamwambia leta hiyo hela yangu, leta.
I said, bring the money, give me the money.
Akarudisha.
And she returned the money.
Na ni mtu ambaye kwa mwezi analipwa, na kuna Mtanzania mwenye akili amewekeza ili Watanzania wengine wasio na kazi wapate kazi, watoto wao wasome.
And it's a person that in a month she's paid. And there's another Tanzanian with the sound mind have invested so that other Tanzanians who don't work, they get job for their children to study.
Kwa ukiweka watu wa namna hiyo,
So if you put such kind of people, I advise you, do not put a lazy person.
mimi nakushauri usiweke mtu mvivu, na ni bora utafute mtu mwingine
And better you look for someone else, the one who is sound.
mwenye akili. Baada ya kesho na kesho kutwa
And today and the other day, that gas station will die.
kituo cha mafuta kitakufa, na kikishakufa, huyu mwenye maono aliyetegemea Watanzania wenzake wamsaidie kuendesha,
And after it dead, this one with the vision, the one who depended his fellow Tanzanians to run, this one with vision is also finished.
huyu mwenye maono naye amekwisha. Sasa kwa nini huyu mtu
Now, why this person agreed to die in vision?
akubali kufa kimaono? Zaidi ya yote ataenda kutafuta mtu wa mwingine wa taifa lingine, mwenye akili, mwenye bidii, anayejua hapa maono haya yakiongezeka ndio kuongezeka kwangu.
Above all, will go and look for someone else of a different nation. The one with the sound mind, the one who the one who knows that here, if this vision increases, is my increase.
Kibibilia, Bible inasema asiyefanya kazi, yeah, na kila mtu ale chakula chake.
That is biblical. The Bible says, whoever doesn't work, and everyone should eat his own food.
Ni kama inapingana na ujamaa,
It's like it's against socialism.
lakini ni maandiko.
But that is scripture.
Sema amen.
Say amen.